TV ya mtandao inaitwa Longa TV. Nyinyi ambao mnatuona popote, karibuni sana. Hebu tuwapigie makofi kwa watazamaji wetu wa Jumapili ya leo tarehe 22. Ndugu mtazamaji, karibu katika ibada yetu hii na neno la Mungu tunashirikishana kila siku ya Jumapili, tunakujia moja kwa moja pale popote ulipo na kutia moyo wewe ambaye unayetutazama, uko kwenye gari, uko kwenye basi, liko tumaini. Neno la Mungu nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote utazidishiwa. Watu leo hii duniani wako wanahangaika na vitu vingi, kuishi kama ishu ya Martha na Martha, wanahangaika, nitakula nini, nitavaa nini, nifanyeje nini, nipendwe. Haleluya! Hebu sema utafuteni kwanza. Unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote utazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa somo letu la Jumapili ya leo tarehe 22 linasema kwamba ufanye nini? Hebu sema ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu. Ufanye nini? Naomba uandike, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu, au kwa Kiswahili kingine, ushindi wako unapopotea. Watu wengi kuanzia Januari tuko karibu sasa tunamaliza mwaka, walipanga nitajenga nyumba, wakasema nitaoa, haleluya, wakasema nitanunua gari, wakasema nitaenda kutoa mahari. Mwampiga makofi, mwambie sema ni jambo jema. Lakini sasa vile vitu vyote ambavyo ulikuwa umepanga ulimtanguliza nani? Kwa sababu watu wana mipango mingi, wana miradi mikubwa, lakini wanamweka Mungu kuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo letu la siku ya leo linasema kwamba ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au ushindi wako unapopotea. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu hapa sasa hivi unaniangalia na tuko hapa, ungetakiwa uwe askofu, ungetakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa Tanzania, ungetakiwa ni mwinjilisti mkubwa, haleluya. Lakini kwa sababu imani yako umetilia mashaka mambo ya kimungu. Hebu sema jambo la kwanza, ili ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu? Sasa hili somo ni ndefu, lina vipengele vingi. Jambo la kwanza, fahamu kwamba chanzo cha upinzani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima utambue upinzani unaopitia unatokea wapi. Unaweza kusema mume wangu ndiye amesababisha, mke wangu, watoto au serikali, lakini lazima ujue mshindani wetu sisi, mshtaki wetu, hebu sema ni shetani.
Ni shetani.
Mshtaki wetu sisi nani?
Shetani.
Jambo la kwanza, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu? Jambo la kwanza, fahamu kwamba chanzo cha upinzani wako wewe. Unaniangalia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Asante. Tunaenda tunafundishana, baadaye tukaweza kumuona Mungu, tukaomba Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili
sura ya 4.
sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Yes.
Lakini ikiwa injili yenu imesitrika, imesitrika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema fahamu chanzo cha upinzani.
Chanzo cha upinzani.
Chanzo cha upinzani wako, soma ule mstari wa 4. Chanzo cha upinzani. Hebu sema mpinzani wetu sisi ni shetani. Sio shemeji yako, sio serikali za mitaa, sio wifi yako, no.
Mpinzani wetu
Mpinzani wako wewe hataki upokee muujiza wako toka mwaka ulipoanza, hataki ukafaulu masomo yako, ni shetani. Bwana asifiwe. Soma mstari wa 4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Bwana asifiwe sana. Hebu sema dunia hii, nimekaa na watu wengi wana masikitiko, wana mambo mengi wanapitia.
Dunia hii
Anakwambia mtumishi, nilipanga kuoa, kuolewa, nilipanga kufanya hiki na kile, sasa elewi. Bwana asifiwe sana. Sasa huwa nawauliza watu, sasa katika ulivyoanza Januari, ulipokuwa umeweka mipango yako pale chini, ulianza na nani? Bwana asifiwe sana. Na kutia moyo, mwaka unapokaribia kuisha, lazima uwe na muda na Mungu wa kufunga. Wakati Januari mwaka unaanza, funga, umwelekeze Mungu kama watumishi ambao kwenye vitabu vya Mungu ambao walianza na Mungu. Hebu sema kuanza na Mungu.
kwanza na
Unapojaribia hata kuoa na kuolewa, wanafunzi mnaenda kufanya mtihani wa kidato cha 4. Haleluya. Anza na Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Lazima ujue kwamba mpinzani, hebu sema mpinzani wetu Inapokuwa dhaifu au unapopoteza ushindi wako. Januari ulianza vizuri, mwezi wa pili ukaanza vizuri, lakini mambo yakaanza kwenda mrama. Mwezi wa sita kanisani huendi tena, huombi, haufungi tena. Kuna watu wengine bado wanapuuza maisha ya utakatifu, wanafikiri labda kama ndio kufundisha siku ya Jumapili kwamba ukiokoka ni mshamba. Bwana asifiwe sana. Hebu sema tambua, chanzo kikubwa cha upinzani wako kinatoka kwa shetani.
Tambua. Yes.
Ili uweze kurejesha kile kilichopotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Au ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu, unapopitia katika mateso, katika majaribu. Wengi wanaangalia sasa mioyo yao inavuja damu, hawana tumaini. Ibilisi amewapiga kila sehemu, hawana tumaini, hawajui wafanye kitu gani. Wamelaumu huyu ndiye amesababisha kile. Hapana. Soma tena pale mtumishi vizuri, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Soma pale vizuri.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini.
Tulia, hebu sema Mungu wa dunia hii.
Mungu wa dunia hii.
Wewe unaniangalia pale nyumbani, uko kwenye basi, popote ulipo saa hii, hospitali, umekata tamaa. Nataka nikupe siri moja, hakuna kitu ambacho Mungu hashindi kufanya. Usianze kulalamikia watu usema kwamba Mungu ndo ameleta ugonjwa. Mungu aleti mabaya kwa wanadamu. Bwana pesa sana.
Amen.
Wanasema kwamba sijui Mungu. Sasa labda kuna nyumba yako labda mwaka huu ilizolewa na mafuriko, labda inawezekana nyumba yako ilizolewa na upepo, ukasema sijui ni Mungu amefanya. Na mwambie nako Mungu hawezi kukujaribu na mabaya. Hebu sema mabaya, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Ambapo
Hebu sema mwenye upendo sana.
mwenye upendo sana.
Sasa kuna wengine sasa wanaelewa sema kwamba Mungu ndio amesababisha niachane na mke wangu. Mwambie nako sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Nimekuambia ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu. Utambue pointi namba 1, fahamu kwamba chanzo cha upinzani wako kinatokea wapi. Soma pale. Chanzo cha upinzani wako, mwaka unakaribia kuisha, bado hujapokea muujiza wako, utambue nini?
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema kazi ya shetani.
Kazi ya shetani.
Shetani hataki watu wajue kweli. Watu wamelelewa kufundishwa maisha ya uongo. Hebu sema uongo. Sema magonjwa ni uongo.
Uongo. Magonjwa ni uongo.
Umasikini ni uongo.
Masikini ni uongo.
Hofu ni uongo.
Hofu ni uongo.
Hebu sema ukweli kwamba Kristo Yesu alikuja duniani uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Ukweli. Amen.
Yohana 14 mstari wa 10. Asante. Bwana asifiwe sana. Naomba tuende taratibu, ufungue Biblia yako taratibu. Leo hatuna haraka leo. Bwana asifiwe sana. Ukae chini, mwaka unaisha. Kaa chini. Nini kilisababisha shida unayopitia? Unaweza kusema serikali za mtaa ndio imesababisha. No. Kwamba jirani yako ndiye amesababisha. Neno la Mungu linasema kwamba waombeeni maadui zenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wabarikini wanaowauzi.
Yes.
Unaweza kusema bosi wangu ndio amesababisha nipoteze kazi. Hapana. Muombe. Bwana asifiwe. Soma pale.
Yohana
Sura 14 mstari wa 10.
14 mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana sura 14 mstari wa 10, sio?
Ndiyo.
Hebu soma tena mtumishi.
14 Yohana mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Baba. Hebu sema Baba mbinguni anakuwazia mawazo yaliyo mazuri. Bwana asifiwe. Anakuwazia mawazo yaliyo bora. Haleluya. Neno la Mungu linasema mawazo anakuwazia Mungu ni mawazo yaliyo mema.
Amen.
Mawazo ya namna gani? Mtumishi, hebu tusome tena vizuri pale, soma pale vizuri.
Namba 10. Usadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi.
Kwamba hapa hatuzungumzi habari za maoni au swala la La itikadi fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Hebu sema haya maneno ni kweli.
Haya maneno ni kweli.
Haya maneno ni nini?
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa jambo la kwanza, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au unapopoteza ushindi? Umesikia mama? Kuna watu wengi husema kweli, sawa waliokoka, lakini sasa baada ya kuokoka, hebu sema baada ya kuokoka
Baada ya kuokoka
Bwana Yesu akawaponya kabisa. Akafanya nini?
Akawaponya kabisa.
Sasa walipopona ugonjwa ule ukarudi tena. Hebu sema ukarudi tena. Sasa nikuulize swali, ule ugonjwa ni Mungu amerudisha au ni shetani?
Ukarudi tena. Shetani.
Sasa wako watu ambao wanalalamika kwamba Mungu ndiye amesababisha haya, sijui hiki na kile, hiki na kile. Soma Marko sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 25 pale. Bwana asifiwe sana. Naomba kila mmoja awe active. Mpigie Yesu makofi Jesus. Pigia vigelegele Bwana Yesu. Marko sura ya 3. Hebu sema kila mmoja aseme Marko sura ya 3 Mstari wa 24 mpaka mstari wa 25.
Marko sura ya 3.
Soma mtumishi.
Marko 3:24. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Tulia, hebu sema ufalme.
Ufalme.
Mimi nakupa changamoto, hebu sema ufalme wa kufitinika.
Ufalme ukifitinika.
Hivi kweli Mungu anaweza kushirikiana na shetani? Jamani, hebu tukubaliane.
Haiwezekani.
Haiwezekani hichi kitu, no. Ufalme, hebu soma tena vizuri pale uelewe. Lazima utambue chanzo cha upinzani wangu kinatokea wapi. Kwa nini bado kila siku maisha yangu ni ya mateso? Unaishi maisha ya kujirudia yale yale. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2020 na mwaka 2019 uliishi maisha yale yale. Mwaka huu hakuna kilichobadilika, msema ni sio kweli.
Sio.
Kuna sehemu kuna shida, ndio maana nakufundisha ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au ushindi wako unapopotea. Soma bwana mtumishi.
Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Tulia, nakupa siri moja. Hebu sema huyu ni Yesu anazungumza na watu. Huyu ni nani? Anasema kwamba ufalme, hebu sema ufalme.
Ufalme.
Hebu sema ufalme.
Ufalme.
Ufalme uliofitinika hauwezi kusimama. Sasa wewe umeumba kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ulipoumba kwa sura na mfano wa Mungu, alafu hapo hapo unasema ugonjwa huu ni nini? Ni Mungu amesababisha. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura 28 pale. Hichi kipengele nisamehe, nitakizungumzia kwa urefu zaidi. Tambua chanzo cha upinzani wako. Bwana asifiwe. Tambua chanzo cha upinzani wako. Hili neno soma mara moja pale, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sura ya 28, soma anza mstari wa kwanza. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Soma mtumishi. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 pale. Anza mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Tulia. Hebu sema sio baadhi.
Sio baadhi.
Mungu kama akisema sisi watakatifu, hatupasi kuishi utakatifu wa photocopy. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumza miujiza, ni miujiza kweli kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma pale.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Tulia. Nataka tuwe, hebu sema tuweke angalizo.
Tuweke angalizo.
Shida kubwa tunaipata samani msamaha wa Tanzania na ukoo tulizozaliwa na familia na mazingira, marafiki tunaishi nao kuanzia mahali popote, inawezekana kanisani, inawezekana kwenye ofisi, mtaani, kila sehemu. Tumefundishwa kusikiliza taarifa mbaya. Hebu sema ripoti mbaya.
Ripoti mbaya.
Tumefundishwa kusikia information zisizo sahihi, taarifa mbaya kila saa. Unaambiwa hiki na kile, oh amefanya hiki, oh angefanya kile kile kile, no. Lakini neno la Mungu linasema ili uweze kurejesha kile kilichopotea, Lazima uwe unajifunza neno. Hebu sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ungetakiwa uwe mtu powerful mkubwa sana duniani. Bwana pesa sana.
Amen.
Lakini Jumapili unabubujika, unaenda kwa Roho Mtakatifu, ukirudi nyumbani unasikia taarifa mbaya. Wao wanataka kuniua, wao wanataka kunichinja, wao wanataka kunidhulumu, wanataka kufanya hiki na kile na kile na kile. No. Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee pale tusome Kumbukumbu la Torati pale. Soma.
Nianze mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza na usome katika ufahamu wa ufunuo.
Katika jina la Yesu.
Asante.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na wakondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Tusamani, tuulize, hebu sema swali.
Swali
Hilo neno la nani?
langu
Hilo neno ni Mungu amezungumza au ni lilitungwa tu au ni maoni fulani? Hebu sema ni neno.
ni neno.
Sasa changamoto kubwa tuliyopata leo, watu wamepoteza ushindi wao ni kwa sababu wamejifunza kusikia taarifa mbaya. Yaani una taarifa ambazo zisizo sahihi, uko kwenye wrong information. Yaani una taarifa kila siku Januari mpaka Desemba, huna taarifa ambazo uko sahihi, utafanikiwaje? Hebu soma Luka, usome ule mstari wa 14.
Mstari wa 14. Usipokengeuka katika maneno ni kuamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Endelea.
Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndugu zangu, mabibi na bwana, sikiliza. Nasikitika, ningetamani hata nisimame juu ya mabati niweze kuhubiri ujumbe kama huu. Nimepita maeneo mengi, nimehubiri injili na sio kwamba nimeshafika mbali na kaza mwendo. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sijafika sehemu popote pale. Nina miaka michache toka nimeokoka, lakini kuna vitu nimevitafiti. Nimetafiti ni kwa nini unashangaa mtu ameponywa bado anarudi kwenye mgonjwa. Kwa nini mtu anatangaza siku mbili tatu amebarikiwa alafu bado anafilisika tena? Hebu sema itapokuwa usipoisikizisha sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Hebu sema inahitajika roho ya bidii. Pigia Bwana Yesu makofi.
Inahitajika roho. Haleluya.
Hebu sema nahitaji kila mmoja apige makofi.
Amen.
Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Kanisa wapigeni makofi. Wale wanaangalia kule nyumbani wapige makofi. Bwana asifiwe sana. Hebu inahitaji roho ya bidii.
Amen.
Hebu sema roho ya bidii.
Roho ya bidii.
Hebu sema inahitajika roho ya bidii.
Roho ya bidii.
Kila sehemu kwenye mitihani roho ya bidii. Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni roho ya bidii. Kwa sababu saa nyingine unapokuwa umeokoka, kuna marafiki watajaribu kukuvuta.
Amen.
Hebu sema kukuvuta.
Kukuvuta.
Watakwambia twende tukalewe tena. Haleluya.
Amen.
Twende tena tukafanya uzinzi. Twende tena tukaibe. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba miguu yako isifanye haraka kukimbilia maovu.
Yes.
Kinywa chako kisifanye haraka kunena uovu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa pointi namba moja, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au unapokuwa unapoteza ushindi? Januari ulianza masomo ya mtihani, unaongoza namba 1 mpaka labda namba 3. Imefika unakaribia kwenye mitihani, hebu sema ibilisi analeta roho ya hofu kwamba siwezi kushinda. Bwana asifiwe sana. Analeta roho ya wasiwasi. Sasa tumeishi kwenye mazingira yaliyotuzunguka, tunakuwa na watu, tunakaa na watu ambao hawana taarifa zilizo sahihi. Hebu sema neno la Mungu la kweli.
Neno la Mungu ni la kweli.
Hebu sema neno la Mungu la kweli.
Neno la Mungu ni kweli.
Turudi kwenye Yohana 10:10. Yohana 10:10. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tujifunze, uandike, ukawafundishe watoto wako. Wewe unanisikiliza pale nyumbani, unatazama saa hii. Popote ulipo, nimejifunza kitu katika maisha. Hebu sema jambo fulani katika maisha.
Jambo fulani katika maisha.
Mungu sio mjomba wako, usimzoe Mungu.
Amen.
Kuna watu wanasema kwamba mimi hapa, yani ishi kipindi mimi nakuangalia kwenye television sasa hii Longa TV hakinihusu, inakuhusu.
Ndio.
Nakuuliza swali.
Hapana.
Mungu Uishi au maisha. Yohana 10:10 inasemaje?
Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Hebu sema shetani kazi yake moja.
Shetani kazi yake moja.
Nimekuambia siku zote unapopitia jaribu, kaa chini na utafiti.
Yes.
Nini chanzo cha haya mashambulizi? Nini chanzo cha ugonjwa? Nini chanzo cha ukoo wangu? Hakuna mtu anaye uwezo hata 100,000 kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kazi ya shetani.
Kazi ya shetani.
Yesu anamwambia shetani, hii Yohana 10 kusema mwivi haji aibe. Hebu sema kazi ya shetani.
Kazi ya shetani.
Anakuibia neno, anakuibia nini?
Neno.
Anakuibia ile roho ya maombi. Anaiba ile roho ya kufunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuibia usije kwenye ibada leo hivi sasa hivi. Na angalia hapa kuna watu wengine kabisa hata Jumapili hawana shida na ibada kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna watu wengine kwa katika, hebu sema hali ya kawaida.
Hali ya kawaida.
Mimi leo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja hivi nafanya naye kazi. Amenipa challenge, hebu sema changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa.
Watu wakiwahi kazini wanaamka saa 12 asubuhi. Hebu sema ofisini.
Kabisa. Ofisini.
Wanasaini pale kwenye daftari la kuonyesha kwamba amewahi ofisini saa 12 ameshafika ofisini. Hebu sema kanisani.
Kanisani.
Kanisani mpaka mtu alazimishwe. Hebu sema bembelezwe.
Abebe.
Oh haleluya, hebu sema haleluya.
Haleluya.
Neno la Mungu nasema hivi kwamba haki zetu zisipozidi Mafarisayo hatutaweza kuona baraka zetu.
Amen.
Lazima tuwe na bidii mapema ibada ya Jumapili.
Yes.
Lazima tuwe na roho ya bidii ya kushuhudia. Uwe na njaa, hebu sema njaa. Uwe na shauku ya kuleta wengine kwa Yesu.
Ja. Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Hebu sema kazi ya shetani.
Kazi ya shetani.
Soma kazi ya shetani ngapi? Kuna vitu vitatu.
Kazi ya shetani Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe.
Hebu sema kazi ya shetani kuiba.
Kazi ya shetani kuiba.
Hebu sema naiba.
Anaiba.
Anakuibia furaha. Leo asubuhi umeamka una raha ghafla ukashangaa una amani. Hebu sema naiba. Cha pili nini?
Anaiba.
Cha pili kitu gani?
Akishaiba anachinja na anaharibu.
Hebu sema kuchinja. Sasa kuchinja naizungumzia hii sio ile kama ng'ombe, unajua kule kwetu Moshi kule wanachukua ng'ombe wanapeleka machinjoni. Hebu sema kichinjioni.
Kichinjioni.
Sasa hiyo kichinjio naizungumza, sizungumzi kichinjio namna ile. Nazungumza kuchinjwa ulimwengu wa roho. Mioyo ya watu wengi inavuja damu, hawana majawabu ya maisha yao. Na usema kweli Yesu yupo, nitakusomea pale ile Biblia yake ile andiko. Anasema kazi ya shetani, amesema ni kuiba na kuchinja.
Kuiba
Ndoa za watu wengi Mungu ameniisha usiku wa leo, ziko katika mateso. Bwana asifiwe sana. Ndoa nyingi mpaka sasa hivi unaangalia sasa hivi unakaribia kumwacha mume wako, unakaribia kumwacha mke wako. Kwa sababu gani? Lakini siku ile pale mbele ulisimama mbele ya mashahidi, umesema mbele ya mashahidi, ukaapa mbele ya watu wengi kwamba naapa na mchukua huyu ABCD atakuwa ni wangu katika ABCD.
mbele ya mashahidi
Sasa nikuulize swali, siku ile ulikuwa na hapa pale, ulikuwa na hapa mbele ya nani?
ya Mungu.
Lazima sasa hivi utambue kwamba chanzo cha upinzani wako wewe, kinachozofisha imani yako wewe ni shetani.
Amen.
Machinjo, kuchinja naizungumza mimi sio lazima kuchome kisu, no. Vitu damu unataka, kuna kitu unataka kitokee ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kabisa una njaa, unasema Mungu, kwa nini mimi mateso haya? Soma pale.
Yohana 10:10. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Naomba usome tena vizuri uelewe.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Hebu sema kuharibu.
Kuharibu.
Kazi ya shetani ni kuharibu mahusiano na watu.
Ndio.
Shetani hataki kwenye mitaa yetu tuwe na amani na watu. Anataka kuvunja uhusiano na watu.
Ndio.
Uhusiano na marafiki zako ulikuwa namba nao pamoja.
Ndio.
Hataki. Mimi nijiulize swali, hivi mtu ambaye ulikuwa namba naye pamoja, wewe unaniangalia, ulikuwa unashirikishana na mtu katika maombi, ulikuwa unampigia simu, mtumishi wa Mungu naomba uniombee. Bwana asifiwe sana. Mko kwenye chumba cha maombi zaidi ya miaka 5 leo hii Daudi anazungumza Zaburi, anawezaje huyu mtu akawa adui yako?
Amen.
Na ulikuwa unafunga pamoja naye, ulikuwa unaomba pamoja naye, alikuwa anakushauri vitu vya kiroho. Sema kazi ya shetani ni kuharibu.
Kazi ya shetani kuharibu.
Shetani kazi yake anaharibu mahusiano na watu, anaharibu biashara za watu.
Ndio. Ndio.
Kwa pointi namba 1, ufanye nini imani yako Inapokuwa dhaifu au ule ushindi wako unapopotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema namba moja.
Namba moja.
Lazima ujue chanzo cha huo upinzani kinatokea wapi. Hebu sema ni kwa shetani.
Ni kwa shetani.
Luka sura ya 4 mstari wa 5 na 8. Jamani, sema Yesu ni mzuri sana. Mimi najiuliza swali, kusipokuwa na neno la Mungu mimi sijui nikaishi wapi? Neno la Mungu tunasimamia katika andiko, haleluya. Pamoja na mateso yote na changamoto zote tunazopitia duniani, neno la Mungu tu ndilo linatusimamisha wanadamu.
Luka mstari wa
Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Naomba usome vizuri kwa utulivu.
sura 4 mstari wa 5. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Tulia. Hebu sema kitu cha kwanza.
Kitu cha kwanza,
Vita ya kiroho, shetani anapambana na wewe, anataka uache wokovu, umkane Yesu kwa sababu ya mateso ya majaribu.
sujudu.
Umetukana kwenye mtaa wako, ofisini wamekufukuza kazi, huna tumaini, umepitia mateso kila sehemu, watu wamechafua jina lako. Ni sawa, hebu sema ni sawa.
Ni sawa.
Lakini kitu ambacho ibilisi anachotaka usujudu uweze kuacha wokovu. Hebu sema hakuna kuacha katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi.
Amen.
Tunasonga mbele kwa imani. Haleluya.
Yes, hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Anachotafuta shetani anawinda. Hebu sema anawinda. Hebu sema anawinda imani yako.
Anawinda. Anawinda imani yako.
Anawinda ile imani iliyoko ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Hebu sema shetani ni mwizi. Wewe kijana simama pale.
Shetani ni mwizi.
Wewe vijana wawili njoo nitoe mfano fulani. Njoo shapshap, wapigie makofi vijana hao.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana sifa sana. Naomba nipatie ile pochi pale shapshap, nipatie pochi hiyo hapo. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sogea hapa. Sasa naweka kitu cha tofauti. Hii pochi kwa mfano hebu sema ina milioni 1 na nini?
Milioni 1.
Sasa natoa mfano, wale mnaangalia msi ni noti vibaya. Hebu sema muelewe mtumishi vibaya. Sasa wewe ndio mwenye hii pochi, sawa, si ndio?
Simuelewe mtumishi vibaya.
Unakatiza katika mtaa, tuseme sasa huyu ni kibaka, huyu nani?
Vibaya. Mfano.
Unaelewa kibaka unafanyaje? Sitaki kufundisha wewe ni vijana wa kitaa wa mtaani, si ndio?
Unakwapua.
Kibaka unafanyaje?
Unakwapua, unakwapua pochi.
Sasa pita. Eti kibaka anafanyaje?
Unakwapua unakimbia.
Kijana wewe ndio hii ndio mnavyofanya kusema dini ndio wafundisha shetani ba eti hivi. No, nataka nifanye mfano kama kibaka anapokwapua pochi anafanyaje?
Unakwapua.
Hebu mpige basi makofi.
Amen.
Sasa mtu hapa. Sasa hebu sema katika mashindano.
Katika mashindano.
Sasa naitupa bwana unafanyaje? Hebu wapigie makofi vijana wa jana, hebu wapigie basi makofi.
Amen.
Ningetarajia kwamba angekimbilia ile pochi angeanza, hebu sema kinyang'anyiro afanya nini?
Wananyang'anya.
Wananyang'anyana, hii ni yangu ni haleluya.
Amen.
Mwizi anafanya nini? Anafukuzia kilichoko ndani yako. Sasa naweza kufanya tena vizuri zaidi. Hebu fanya sasa. Eva njoo hapa. Eva njoo na kijana, wewe kaa kijana. Eva na wewe Eva njoo hapa. Hiyo pochi njoo. Wewe ndio unatembea barabarani sasa. Hebu sema nadunda. Nafanya nini?
Anadunda.
Shetani anachowinda ni imani. Kuna milioni 1. Wewe kijana njoo. Wewe kaa, wewe kaa. Pita.
Unyang'anyi, uporwe.
Angalia eti wanaficha tunafanya hivi. Lazima tuwe serious. Lazima tuwe ndivyo mna. Sasa katika ulimwengu wa mwili na roho unafanya tunapuuza mambo ya wokovu. Wanakopoa kabisa, haleluya. Wanafanya nini? Wanapora kabisa, wanakupora. Bwana sasa unaona sasa ndio hiyo nasema.
Amen.
Bwana unaelewa hichi kitu? Hii mama sio saa, hii saa itatengenezeka. Usijali, piga Yesu makofi.
Amen.
Inafanya nini? Watu wapiga makofi. Sasa angalia sasa huyu yule ambaye baadaye aliangalia anaanza kuiangalia nao unaona brother, ngoja nikueleze sema shetani.
Shetani.
Shetani kazi yake ni kuiba. Haangalii kilichobeba yeye, anapora, anakunyang'anya kile ulichokibeba. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hebu tusome tena vizuri pale. Ningetamani mfano nitautoa vizuri siku moja. Shetani anachowinda sio uzuri wako. Hebu sema sio uzuri wako. Shetani hababaishi kwamba wewe ni Mr. fulani au ni Mrs. Tanzania. Hahangaiki na figa yako, no. Sasa atakachokifanya shetani, atautumia uzuri wako ufe Jehanamu. Atautumia urembo wako, uwe samboi wako, ufe na dhambi. Ndio kitu shetani. Kwa hapa hichi sio uzuri au kuwa Miss Tanzania, hapana, no. Anachowinda shetani uweze kumsujudia yeye. Soma pale
Luka 4 mstari wa 5 na 6.
mpaka nani?
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Hebu sema baada ya dakika.
Moja.
Hebu mwambie na wiki nzima umepitia nini au mwaka mzima kuanzia Januari. Anakuonyesha kila kitu kwa majaribu yote. Anakuonyesha huyu hafai, hafai kila kile. Endelea kusoma
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Tulia, nikupe siri moja. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu nasema Mungu ndio muumbaji wa vitu vyote. Hata huyo shetani mwenyewe Mungu alimuumba. Umeelewa kitu kinachokupa siri? Na kufundisha wale ambao hasa wale ambao wachaga wa wokovu hawaelewi kwa nini wamekutana safari ya changamoto wakaacha wokovu njiani. Ulikuwa unaishi maisha matakatifu, maisha ya maombi, ukafika sehemu ukakata tamaa. Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma pale.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Tulia, hebu sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Ninatazamia wewe unaniangalia majaribu unapitia na wewe ambao hapa mahali hapa katika ibada hii, kwamba umwambie shetani, hebu sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Sauti inakuja kwamba muache huyo mume, lakini neno la Mungu asema apataye mke.
Amepata chombo.
Sasa mbona mzungumzi kwa sauti? Piga soma kwa sauti.
Amen.
Sauti inakuja, muache kabisa huyo hafai, amefilisika. No, unamwambia shetani imeandikwa, apataye mke apata kibali mbele za Bwana. Piga soma kofi.
Amen.
Atakwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, sasa mbona hayo mateso yamekukuta katika mtaa wako? Kama wewe ni mwana wa Mungu sasa mbona hiyo shida imekukuta? Soma pale.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini.
Tulia. Hebu sema ikiwa ni mwana wa Mungu, chukua tu ile pesa yule kijana ufanye naye uzinzi, Jumapili utajitakasa.
Ikiwa ni mwana wa Mungu,
Ikiwa ni mwana wa Mungu, fanya kile na kile tu, utajitakasa. Ngoja nikupe siri moja. Lazima utambue chanzo cha upinzani wako kinatokea wapi. Huu ni Yesu ambaye ni kielelezo cha wokovu tuliouamini. Alipitia majaribu kama yale yale. Bwana asifiwe sana. Alitukana mate, alitemewa mate, walimkataa kabisa, wakasema huyu ni mtoto wa fundi seremala.
Yesu
Yesu Kristo ndio kielelezo cha imani yetu. Alisema kama ikiwa mti mbichi ulionewa namna hii, je, ule ulio mkavu? Endelea kusoma pale.
akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sasa nikupe siri moja. Nyinyi ambao mnaangalia mmepoteza uponyaji wenu, mmepoteza ndoa zenu, biashara, makampuni, umepoteza afya yako, nimekupa siri, nimekusomea Kumbukumbu la Torati. Je, magonjwa ni Mungu anayaleta? Mungu hawezi kuruhusu mateso kwa wanadamu. Tumefundishwa kwenye dini vitu ambavyo vya uongo kwamba Mungu yeye anakuwazia mawazo yaliyo mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu wazazi tukubaliane. Hebu sema wazazi.
Wazazi,
Hivi mimi naweza kumchukua mtoto wangu, nasikia kuna simba, hebu sema kuna simba, labda kuna chui anakula watu, alafu eti nikamchukue nimweke pembezoni mwa nyumba yangu, alafu nimwache huko, nimfungie, nimwache pale, eti namfundisha namna kusimama kwenye majaribu eti.
kuna simba.
Kabisa unaona simba anapita pale. Bwana pesa sana.
Amen.
Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Wazazi mnanisikia?
Yes.
Yaani kabisa nasema sasa huyu mtoto, hebu sema mtoto huyu.
Mtoto huyu.
Nataka nimfundishe namna ya kusimama kiroho. Namna kufanya nini? Sasa wazazi mnaweza mkafanya hivi.
Kusimama kiroho.
Watoto Wenu mwafungie nje ya mlango wenu, alafu nasikia kabisa kuna chui wiki nzima hapa amerarua watu.
Haleluya.
Hebu sema huruma. Hebu sema huruma.
Huruma.
Mungu ni Mungu wa rehema mno.
Yes.
Anakuwazia vitu vilivyo bora zaidi. Mungu hajawahi kuleta magonjwa kwa wanadamu. Mungu hajawahi kuleta shida kwa wanadamu. Hebu sema shida inakuja pale pindi unaposhindwa kutambua neno la Mungu linasemaje, au hicho chanzo cha upinzani wako kinapitia wapi.
Shida.
Inawezekana sasa wachawi wanakusumbua kwenye mtaa wako, lakini sasa wewe unageuzia kibao serikali yote.
Kutokutii.
Bwana asifiwe sana. Wachawi ndio wanacheza na biashara yako, wewe unaanza kuchukia washemeji zako. Lazima utambue chanzo. Hebu sema chanzo cha upinzani wako unatokea wapi?
Chanzo.
Ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au ushindi unapokuwa umepotea? Hesabu sura 13 pale soma. Jamani, mmejifunza kitu hapa leo? Mmejifunza kitu? Nyinyi unaendelea hapo, umejifunza kitu, umejifunza kitu. Umejifunza kitu. Umejifunza kitu leo, umejifunza kitu sahihi. Umejifunza kitu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya vijana wa haleluya. Yesu mwenyewe alimwambia Shetani, kama sema imeandikwa. Hesabu sura ya 13 mstari wa 32. Asante.
Hesabu 13 mstari wa 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Endelea mtumishi.
Nitasoma tena. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Tulie, hebu sema habari mbaya.
Habari mbaya.
Shida kwamba umeshindwa, umepoteza ushindi wako kwa sababu umekaa na watu kila saa wana habari mbaya juu ya maisha yako. Wana habari mbaya kwenye mtaa wako, wana habari mbaya kwenye masomo yako, habari mbaya. Wanakuambia kwamba mle hii kipindi hiki kwa sababu kulikuwa na corona, sijui kama nitafaulu kwa sababu sijui syllabus imebadilika, sijui kile na kile. Bwana asifiwe sana. Hebu sema habari mbaya.
Habari mbaya.
Hiki ni kisa ambacho walituma watu kipeleleza nchi. Alikuwa Joshua na Caleb. Hebu sema Joshua na Caleb.
Joshua na Caleb.
Walituma baadhi ya watu kupeleleza nchi iliyojaa asali na maziwa. Nabii nyingi zimetolewa mwaka 2021. Ni mwaka wa raha, mwaka wa mashangilio. Haleluya. Mwaka wa kuondoa vilio. Sasa nikupe siri moja. Wale manabii waliotoa nabii wao ndio wana shida au ndio wanaosikiliza hichi kipindi? Au neno la Mungu lina matatizo? Nao hapana. Ni kwa sababu umejifunza mfumo wa kutopokea taarifa mbaya kila saa. Soma pale.
Ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa.
Jamani, hawa ni watu, nasikia David, hawa ni watu wamefundishwa. Hebu sema wamefundishwa kwamba ukienda pale Kariakoo ukifungua duka utapata faida, na umepanda mbegu kabisa pale.
Wamefundishwa
Sasa siku wiki ijayo wamekwambia pale Kariakoo sasa hivi watu wamefunga maduka kwa sababu ya corona. Hebu sema kupeleleza.
peleleza.
Mungu ameshakupa huyo mke. Mungu ameshakupa hiyo biashara. Mungu ameshakupa hiyo shule, uende nje upate scholarship ukasome. Lakini sasa taarifa ambazo ulizonazo hazina uhakika. Taarifa zenye uhakika ni neno la Mungu peke yake. La kusoma pale.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Neema ni kitu gani?
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi.
Halo. Tulia, hao ni watu wameoshwa na damu ya Yesu. Tunakataa roho ya kuonekana katika kama panzi kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi.
Amen.
Tunataka roho ya simba ingie ndani yako, kama mtumishi aliyofundisha Sunday school akaombea ngurume. Nisipona watu wa nguruma pale. Lazima uwe na tabia kama ya simba.
Yes.
Haleluya. Kwa ujasiri uko peke yake.
Amen.
Wakati uko peke yako watu wamekuacha, ndio kipindi unakuwa na nguvu zaidi.
Amen.
Sifi leo natoa yangu ndio Kimesababisha biashara ile ikaharibika? Nini chanzo kinasababisha hiki na kile na kile? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na tabia ya simba. Hawindi tu mnyama kwa sababu ya kuwinda tu. Usije ibadani kwa ajili ya kutimiza ratiba, hapana, kwa sababu mtumishi amekupigia simu. No, njoo ibadani kwamba nimekuja leo ili maisha yangu yaweze kubadilika. Soma pale.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Hebu sema vita ya kiroho.
Vita ya kiroho.
Ili uweze kusababisha imani yako iwe kama uhai, iwe kama upanga. Hebu sema iwe strong.
Iwe strong.
Hizo taarifa ulizonazo sio za ukweli. Taarifa za ukweli ni za neno la Mungu, zinasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo wewe ni mzima.
Amen.
Hizo ni taarifa sahihi.
Amen.
Anasema atakupa power, nguvu ya kupata utajiri. Sema taarifa sahihi.
Taarifa sahihi.
Endelea kusoma pale.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa.
Oh, sijui Bagamoyo huwezi kukaa Bagamoyo. Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Oh, huwezi kuishi Pemba. Sema haleluya. Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Lakini Mungu amesema nitakubariki hiyo nchi na kupeleka iliyojaa asali na maziwa.
Haleluya.
Haleluya. Huu ni mwaka pekee ambao mwaka ambao umejaa baraka, zimebakia siku chache.
Amen. Yes.
Kabla mwaka hujaisha, kaa chini. Kama ni kujitakasa, ujitakase. Useme Mungu, nabii zimetolewa, kwa nini maisha yangu bado ni yale yale?
Amina.
Umeambiwa nenda ukamiliki, nunua kiwanja, jenga, nunua gari, nenda shule, soma, ufaulu. Oh, sijui nchi na wala watu. Jamani, tukubaliane, hivi nchi inaweza kala watu jamani? Hebu sema mawazo ya, hebu sema mawazo ya kidunia.
Haiwezekani. Mawazo ya dunia.
Nchi inawezaje kula watu? Endelea kusoma pale, endelea.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Hebu sema jaribu.
Jaribu.
Kuna watu sahihi wanapitia majaribu mpaka wameshirikisha jumuiya zote, wameshirikisha kila mtu, hakuna kinachotokea.
Haleluya.
Nataka nikutie moyo leo. Jawabu la kile kitu unachopitia wewe, kaa chini kabla mwaka hujaisha, utambue chanzo cha jaribu lako kilisababishwa na nani. Chanzo unachopitia hayo mateso ni huo upinzani unatokea wapi? Endelea kusoma mtumishi, tuende kipengele kingine.
Kisha huko tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa ni kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Mwambie nako hao watu wameambiwa kapeleleze nini?
Nchi.
Wameambiwa kasome wafaulu. Wameambiwa waende wakamiliki watawale. Lakini sasa wanaenda kinyume na neno. Hebu sema kinyume na neno.
Ndiyo. Kinyume na neno.
Mimi nilijiwekea msingi katika maisha. Sasa huu ni ushuhuda kabla sijaenda kipengele cha pili. Ni hivi, hata kama vitu viende mrama vibaya kiasi gani, vitu viende kinyume kiasi gani, mimi nitakachokifanya ninasimama kwenye neno tu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Yaani hata kama kwa huko kanisani wewe mchungaji una kanisa kubwa kiasi gani, waumini wote iwe wameenda kinyume na wewe kwenye mtaa wako, wewe baki na Yesu. Yesu atarejesha kila kitu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa pointi namba 2, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au unaweza kupoteza ushindi wako? Hebu sema pointi namba 2.
Point namba 2.
Hakikisha Mungu amekuahidi yale unayoyaomba. Hebu sema promise.
Promise.
Hakikisha, hebu sema hakikisha Mungu amekuahidia unayoyaomba.
Hakikisha
Hebu sema unayaomba.
unayoyaomba.
Kila ombi ulipeleka mbele za Mungu kuanzia Januari mpaka Novemba, amini Mungu atalijibu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amini kwamba Mungu atafanya nini? Mpigie Bwana Yesu makofi jamani, haleluya.
Amen.
Hebu sema jambo la pili.
Jambo la pili.
Hakikisha, hebu sema hakikisha.
Hakikisha.
Hebu sema hakikisha.
Hakikisha.
Hakikisha kwamba unachoomba na kuamini Kwa ahadi zake Mungu, yani maandiko. Hebu sema maandiko.
Maandiko.
Hebu sema maandiko.
Maandiko.
Amini Warumi 10:17, soma mtumishi.